Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu hata nikiongea huwezi kunisikiliza. Nataka tu kujua pesa yote hiyo unakwenda kuchukua, una kitu gani cha kuweka dhamana? Maana hiyo sio hela ndogo.
Hivi unadhani kuna benki ambayo inayotoa hela kuanzia milioni 150, milioni 200 pasipokuwa na dhamana ambayo ni mali sio ya kuhamishika? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kitu unachokika dhamana ni hii nyumba.
Yaani kuweke dhamana nyumba, alafu tukaishi wapi? Siku ikitokea umeshindwa kulipa.
Sasa mke wangu, mbona unawaza vitu ambavyo ni mapema sana? Na ndo shida ya wanawake ukiwashirikisha katika jambo kama hili. Mnakosa kabisa ujasiri yani. Sasa biashara yenyewe bado, hiyo pesa bado sijaingizwa kwenye akaunti. Sasa tayari ushaanza kutabiri kwamba endapo ukishindwa. Kwa nini useme hivyo?
Mimi sikushauri na sipo kabisa upande wako. Yaani siko radhi na hilo swala. Sitaki, mimi binafsi sihitaji kufanya hivyo vitu. Kama utaenda kufanya kwa hiari yako kafanye wewe kama wewe, lakini mimi sihusiki na hilo.
Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Ah.
Baby, hela hii hapa. Pesa ni hii. Nimeshachukua benki shilingi milioni 150.
Serious baby.
Yeah. Angalia mimi.
Wow. Baby.
Yeah.
Jamani. Baby.
Unajua nimefanya juu chini kuhakikisha kwamba nakamilisha mpango.
Yaani sasa hivi tunaenda kuwa mabilionea.
Nimeheshimu mawazo yako. Nimekuona ni mwanamke wa nguvu na mwanamke mwenye maono makubwa sana.
Ndio baby.
Una vision. So sikuona ugumu wote. Na ndio maana nikaekea priority jambo lako. Point ya msingi, nyumba yangu nimechukulia mkopo. Naomba tufanye kweli.
Baby.
Tufanye kweli.
Au niamini?
Na kuamini, lakini sasa ndio hivyo, wasiwasi tumeambiwa binadamu.
Toa hofu baby. Yaani tukimaliza tu hapa nampelekea mjomba, naona pesa hizi anatuongezea biashara, mambo yanaenda sawa.
Sawa, basi mimi nafikiri mjomba mpigie simu na sio tu kumpigia simu. Ikiwezekana twende mimi na wewe, au kama utaenda wewe ni sawa. Umuoneshe kabisa.
We. Sitaki kusikia chochote kutoka kwako, mpuuzi mmoja wewe. Nilishakuonya na nikakupa mifumo yote jinsi ya kuishi na mimi hapa ndani, lakini umeshindwa. Hukuchagua kazi, umechagua mwanaume. Sasa basi, nenda kwa huyo huyo aliyokupa hicho kitumbo ukaishi naye. Si umeona yeye ndo anafaa? Si umeona yeye ndio wa muhimu kuliko kazi? Sasa unaweza ukaenda.
Madam samehe kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya umekipeleka mwenyewe mpaka unafanya hivyo vitu na mimba inaingia unaniambia mimi bahati mbaya. Unanielewa?
Madam, naelekea mimi sina ndugu, sina rafiki, sina jamaa.
Dada, usinipigie kelele. Sijui unanielewa? Hapa sio kituo cha yatima kwamba nina uwezo wa kukulea wewe pamoja na hicho kitumbo chako. Huyo mwanaume aliyokupa hiyo mimba ana uwezo wa kukutunza, ana uwezo wa kukulea. Kama ulijua kwamba unakosea, basi usingekubali kufanya huo upuuzi uliofanya. Nenda kwa huyo mpuuzi mwenzio. Sijui unanielewa? Toka ndani kwangu.
Madam samehe.
Toka.
Halo baby.
Ndio mwanamke.
Baby, huwezi amini ninavyokuambia hapa mizigo ninao mkononi.
Afu mjue mautani yako mimi sipendaje.
Ha? Mzigo tayari ninavyokuambia nipo nao hapa. Umesikia kitu huko?
Ngoja kwanza. Ngoja usubiri kwanza. Unajua mimi sitaki mautani yako ya mgugu.
Ah, sasa mzigo kutania baby. Mzigo huu hapa ninao ninapokuambia hivi, ametoka mara moja.
Oya. Serious.
Nikutanie babu yangu.
Unasema mzigo unao mkononi kabisa yani.
Kwani usikii? Mambo.
Shingapi?
Milioni 150 cash.
Sasa sikia. Hapo tusikiweke. Sikia. Toka chapo hapo. Yaani tukutane pale Samboi. Zima simu.
Basi subiri baby, ni kunje kunje nguo niweke kwenye begi. Subiri.
Tukimaliza hapa, hata kusikia zima simu tukutane Samboi haraka sana. Yeye yuko wapi?
Ametoka mara moja, ameondoka mara moja. Ah.
Haraka sana kitu hapo sipokuta hapo.
Chapo haraka hata kuoga siogi, ngoja baby nibadilishe nguo hapa.
Mimi nasubiri Samboi pale anachangamka pale. Changamka njoo pale.
Poa poa poa, nimekuelewa.
Nikwambie kitu.
Abe.
Safari ya Nairobi.
Kama najiona napanda mwewe. Baby, baby, maneno yasiwe mengi, maneno yasiwe mengi, hebu subiri nitoke.
Basi kwa mimi nasogea Samboi pale nikuta.
Aya, poa.
Sikia. Hapa tusipoteze muda. Kama unavyojua hii sehemu sio rafiki kabisa. Kwa cha msingi nipe huo mzigo, mambo mengine yafuate, sawa?
Wewe mzigo bwana. Yaani ninapokuambia nimetoka huko mbio.
Ha! Sio mchuzi, mzigo wa kutosha.
Unaona kitu iko eh?
Mzigo wa maana. Yaani huu mzigo, mzigo wa maana. Mimi ndio maana nakutegemea sana wewe. Yaani nilipokuona wewe pap, nikatiza pale kama yule bila shaka atakuwa ndio yeye, ni yule yule.
Mwenda kujificha tu.
Kabisa. Sasa sikia, cha msingi hapa huu mzigo naenda kuweka benki. Alafu mambo mengine mimi naitwa wasiana kwenye simu. Yaani tuzipe simu nafasi, sawa? Tukutane pale Savoy Bar. Unapajua pale?
Na fresh halalo nyingi.
Sura unapajua vizuri pale?
Napajua baby. Ah.
Imeisha hiyo.
Nakutegemea.
Ah, usijali, usijali, kuwa na amani. Kuwa na amani.
Nakuamini.
Usijali, usijali.
Hapo.
Wewe nako ulikuwa kunichezea. Umeamua kunivua nguo, yaani umeamua kunizalilisha. Yaani nimekataa wanaume wengi nikakuchagua wewe. Alafu unakuja kunilipa haya. Haya, na hiki kiumbe ambacho nipo nacho nitawezaje kuhudumia peke yangu? Kule napokaa bosi wangu amenifukuza, sijui naelekea wapi. Maana mimi pale nilikuwa nategemea napata kila kitu. Nimekataa wanaume wengi sana, nikakupenda wewe, nikajua utakuwa mume wangu wa dhati. Alafu unakuja kuniambia maneno kama haya.
Sawa. Asante. Asante sana.
Labda wewe kitu ambacho ukijui nikwambie tu ukweli. Sawa bwana? Cha kwanza kabisa, mimi hapa unavyoniona mwenzako nimeweka kijiti mkononi. Uwezo wa kumpa mwanamke mimba mimi sina hata kidogo. Nimeweka kijiti, hata ukigusa hapo unakiona kabisa. Nimeweka kijiti na bado sijakitoa, na siende kukitoa leo wala kesho. Sitaki. Unaona? Sasa wewe unavyoniambia mimi swala la kwamba wewe una mimba, mimi nimekuwa mimba, hilo jambo sio la kweli. Lakini cha pili kabisa, katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi huu, Tanzania, Afrika Mashariki, USA, dunia kwa ujumla na Umoja wa Mataifa wote unatambua. Mwanamke yeyote yule bila kumdanganya umpati, umpati. Unaona? Kwa mimi niliamua kutumia tu sago zangu enda za uongo uongo kwa ajili tu lengo langu litimie kwako. Na yote imetokana na kwamba kuishi muda mrefu na madhara ndani yaliyojengeka kuhusiana na kwamba mtu usipokutana akili sometimes zinakuwa zina nini. Kwa hiyo nikaona tu kwa nini? Lakini yale yote sijui mara kujua na Diamond, kupiga simu kina Aslay, sijui manager yani, ni atoe wapi mimi?
Ndio mimi najua.
Hao watu wote mimi nafanya kuwasikia tu kwenye maredio huko. Leo kuna show sehemu fulani. Tena wengine hata kuna show zenyewe siendi. Hiyo hela yenyewe sina. Hapa nyumbani unavyoona kwenye hapa ulivyokuja wewe. Mimi hapa naishi na kaka na kakangu ameoa mke wake. Kwa hiyo sometime shemeji hata akitoka yeye akaenda zake kazini huko, maana yake mimi kazi za nyumbani nafanya. Unavyoona leo sasa hivi mimi zamu yangu kufagia uwanja nyumbani hapa. Kwa kuna vitu vingine wanawake wanatakiwa mjiongeze. Sio kila mtu anakuja tu wewe unakuwa tu wewe uelewi. Sawa? Bwana, ndio swala la mimba mimi sihusiki nalo. Nenda katafute aliyekupa mimba ukaanze maisha mapya.
Nyamaza mlapo, nakuchukia. Ila kuchukia, nakuchukia. Ila umekulipia maisha yangu. Haya machozi nayomwaga utakuja kulipia. Na haya maumivu ambayo unayapitia mimi utakuja kupitia hivyo hivyo.
Wachekesha kweli. Chakula tupo mgawani na kula silipi. Wewe sembuse nilipie machozi yako na utoe wewe.
Hii dunia malipo hapa hapa duniani, sio hata mbinguni.
Kama malipo hela mimi nachukua. Sasa sikiliza nikwambie. Unasikia bwana? Wewe cha kufanya hapa, wewe nenda nyumbani au katafute sehemu nyingine. Hapa wewe huwezi kukosa wasamaria wema. Watu ni wengi. Na sio kwamba wewe umjue aliyokupa mimba. Wewe unamjua lakini unafanya kusudi. Sawa? Mimi maisha yangu haya pangu pakavu tia mchuzi. Ugaigai unga unga mwana. Bwana wewe usitafute matatizo. Mimi naingia ndani. Litakalo kukuta hapa nje hapa, litakalo kukuta mimi najua mtaa wangu. Litakalo kukuta hapa. Bado unanikataa tu.
Koma wewe, nani mpenzi wako? Unanijua mimi? Baby, unamuonaga tu kule anapitaga basi simjui nani.
Wewe.
Simjui.
Hebu niambie kweli kuna kitu gani?
Ndio kwanza namuona leo, simjui. Na watu amepita hapa anapita pita na madumu, simjui.
Yaani mtu atoke from nowhere tu aje hapa aseme mpenzi wake kweli?
Simjui.
Basi.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya au mjaribu tena baadaye.
Jamani. Sasa mbona hivi hapatikani wakati tumeidiana niende Savoy simkuti Mungu wangu.
Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Huyu analeta masiala sasa naye. Mama.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa.
Mungu wangu.
Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti baada ya kupiga
Sasa mbona hivi mimi nitampatia wapi? Niende hivi.
tena baadaye. Gharama za kawaida za kupiga simu zitatumika.
Ukanipiga Mungu wangu. Niende wapi?
Babe, unajua sikuelewi. Yaani tangu ufike, umefika tu na libegi lako unatia hapa, unakaa auongei chochote. Sasa inamaanisha nini? Ça c'est quoi au juste? Moi je ne veux pas ça.
Shida yako wewe babe, una haraka sana.
Siku zote huwa nakwambia doze doze. Sheli, shida iko wapi?
Yaani unaniambia ni doze doze. Na sasa mimi nafikiri mimi na dozeje? Na japo wewe unatoka nyumbani unakuja huku unajua kusema unakuja kwa mpenzi wako, lakini unafika tu unakaa. Sasa hiyo kudoze mimi na dozeje kwanza? Eh? Kama ukutaka kuongea na mimi, si bora ungebakia huko.
Sheli Motema na Ngai. Sikia. Fungua hilo begi. Fungua hilo begi.
Kwenye begi kuna nini?
Sheli, fungua hilo begi uweze kujionea kupitia macho yako na sio kusikia kwenye masikio yako. You know what I'm saying? What I'm talking about.
Haya. Babe. Chérie. Pesa wapi mume wangu?
Sheli, Sheli. Doze, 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 doze. Punguza kasauti, punguza sauti.
Yaani nachanganyikiwa.
Usijali. Sheli, nilikwambia mimi ndio Hansi. Ukisikia mtu yoyote anajiita Hansi, basi ujue mbele hajamalizia Hansi Pompa. Sasa iko hivi, cha msingi hapa nataka tujiandae kesho asubuhi mapema kabisa, tunapanda chuma, tunapanda ndege ngoma Dubai, tunakwenda kula bata mwanzo mwisho.
We. Be. Kwenda Dubai.
Bye.
Jamani, wewe mwanaume wewe umenichanganya.
Usijali baby, usijali, usijali. Nakupenda sana.
Penda sana.
Na ndio maana napambana yote haya kwa ajili yako.
Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Bebe, je t'aime beaucoup.
Ndio.
Sijawahi kuwa na mwanaume yoyote zaidi yako. Si unajua mwenyewe ninavyokupenda.
Kweli?
Ushawahi hata siku moja unakuja hapa unakuta mtu?
Sijawahi.
Sawa. Licha ya kuja hapa, hata kwenye simu yangu. Ushawahi hata kufumania message?
Sijawahi kufumania.
Sasa uko peke yako baba. Nakupenda sana jamani.
Hata mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Ila tu nataka ili begi walihifadhi kwanza, maana huu mzigo wa moto. Sawa.
Jamani. Mungu nikupe nini kakuniletea uwe handsome boy kama huyu jamani? Unajua bibi wewe ni handsome.
Kabisa.
Yaani uko handsome boy.
Tatizo ni laghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukaji mwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungwa nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, minalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, Kunishusha kabla ya kituo, mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi. Mapenzi nilikupa yote, sikukubania, nilijituma. Na wewe siku zote ulinisifia na kukuna. Asa shida nini au kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Shida nini, kipi kilichange mpaka uniache mimi, au ulikuwa unipendi? Sawa, mimi nalaumu moyo ulokupenda. Haya, wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo